Na huu ndo wasifu wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mwalimu na mtaaluma wa kemia akiwa na shahada ya uzamivu PhD. Kuzaliwa. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Elimu yake, Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1974. Mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke iliyo Biharamulo, Kagera kwa elimu ya sekondari na kisha kujiunga na shule ya sekondari ya Lake iliyoko Mwanza hadi 1978 alipohitimu. Mwaka 1979 alijiunga na shule ya sekondari ya upili ya Mkwawa Iringa kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na 6 na kuhitimu mwaka 1981. Mwaka 1981 hadi 1982 alisomea stashahada ya ualimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha ualimu cha Mkwawa Iringa, masomo makuu yakiwa kemia na hisabati. Akiwa kazini, Magufuli aliamua kujiendeleza kwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM mwaka 1985 hadi 1988 alipotunikiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1991 hadi 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam Tanzania na chuo kikuu cha Stanford Uingereza. Mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu PhD ya kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mafunzo ya kijeshi. Kati ya mwaka 1983 na mwaka 1984 Magufuli alipitia mafunzo ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kwenye kambi ya jeshi la kujenga taifa Makutupora, Dodoma Mkuyuni, Arusha na Mpwapwa Dodoma. Kazi. Baada ya kufuzu stashahada ya ualimu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Katika siasa, nyota ya Magufuli ilianza kung'aa katika siasa alipogombea na kushinda ubunge eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, nafasi aliyodumu hadi mwaka 2000. Baada ya uchaguzi mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nafasi aliyodumu hadi mwaka 2000 alipohamishwa kwenda Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi alipokaa hadi mwaka 2008. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2015. Katika nafasi ya urais, mnamo tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tarehe 29 Oktoba 2015 alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa asilimia 58.46. Magufuli aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015. Kuelekea awamu ya pili ama muhula wa pili, mnamo tarehe 30 Oktoba 2020, Tume ya Uchaguzi ya Taifa Tanzania ilimtangaza John Pombe Magufuli kama rais kwa muhula wa pili kwa kupata kura milioni 12.5. Hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 84, akiwa amemshinda mshindani wake wa karibu Tundu Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyepata kura milioni 1.9. Na hii ndio nukuu yake ambayo haitosahaulika. Anasema, ni nafuu wa kuchukie uonekane wewe siyo mwanasiasa mzuri, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Maneno hayo alisema Septemba 7 mwaka 2017. Tutakukumbuka. Ulifanya makubwa kwa ajili ya kusimamia nchi yako Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Tutakukumbuka Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Pumzika kwa amani. Mwenyezi Mungu aiweke roho yako mahali pema peponi. Na hii ni Sajoka Media.